Kulingana na wataalamu wa afya wa kaunti ya Migori, huduma za mashinani zimewezesha watu wengi kupata matibabu bila kutembea mwendo mrefu kutafuta huduma.
Such an outreach cases, they are good because it makes us to find people who are unable to reach the facilities due to other various reasons. Maybe they are afraid to come, maybe because of fear of the services which are being paid for, or maybe the facility is far from them.
Mtaalamu wa huduma za afya katika kaunti ya Migori, Andrew Amolo, ambaye alizungumza wakati wa kambi ya kutoa huduma za afya iliyotayarishwa na wanahisani katika kijiji cha Sigira, Uriri, alisema huduma za afya vijijini husaidia kupunguza gharama ya nauli ambayo ingetumika na mtu kutafuta matibabu.
So when we go to the people, at least we give them that opportunity to be treated in their own villages where they are easily reached. Yeah, and then those services are also free, so they are not afraid to come because they know that they will get free services and also free drugs.
Naye afisa wa uimarishaji sekta ya afya katika kaunti ndogo ya Uriri, Edward Otieno, alisema kambi kama hizo huwawezesha watu wazima na vijana kupata matibabu, hasa afya ya uzazi.
So our teenagers have a lot of problem, and given that Uriri is one of the sub-counties with high teenage pregnancy, we as the ministry, we appreciate the turnout and the participation of the mothers who came to the clinic.
Otieno alisema vijana wanaobalehe huogopa kutembelea vituo vya afya, hali inayochangia mimba za mapema miongoni mwa wasichana. Alitoa wito kwa wahudumu wa afya wajitolee wahamasishe kikamilifu kuhusu afya ya uzazi miongoni mwa vijana.
Parents can work hand in hand with the leaders of the community, other stakeholders like teachers. I think we are going to go a great way in reducing the teenage pregnancy.
Mwakilishaji mmoja wa bunge la kaunti, Graham Kagali, alipongeza mpango huo na akatoa wito kwa viongozi kuimarisha sekta ya afya katika maeneo yao.
Strengthen the community health systems and retrigger them so that they can be able to realize some of the gaps that they probably missed out in their routine targeting. And so I believe this is one of the best ways in terminally supporting community health management. Out of this, we were able to realize a lot.
Kagali alisikitika kwamba ukosefu wa madawa hospitalini umekuwa changamoto kubwa kwa wananchi kupata matibabu bora, huku akishauri wahusika kushughulikia jambo hilo.
And for them to do other businesses, health must be first. So it is important that we continue with such, and I want to ask the donors not to tire. They be with us, they frequent not only South Kanyamkago, but Migori County and Kenya in general.
Aliongeza kuwa wananchi wameamua kutafuta matibabu ya kienyeji bila kufahamu kama madawa wanayopewa yamefanyiwa utafiti wa kutosha. Joy Nzula, Undugu TV.